Mara ya kwanza leo tunaanza kampeni katika jimbo la Ilemela. Baada ya uzinduzi hatukuwa na mkutano, leo ni mkutano wetu wa kwanza katika kata hii ya Shibula. Shibula oye! Namshukuru Mungu leo tumeweza kupata fursa ya kuja hapa Masemele, na mimi nilishukuru kuona kwamba mkutano umepangwa katika eneo hili. Ndugu zangu, mnatambua tulikotoka. Jimbo hili tulilichukua mikononi kwa mtoto wa mama mdogo, si ndio? Lakini mtoto wa mama mdogo tulipomkabidhi alifanya kazi yake aliyoiweza, akaishia hapo, akapokeza kijiti nikakichukua. Toka tumeingia hapa kuna mambo mengi ya msingi ambayo tumeyafanya yametajwa. Ukija kwenye sekta ya elimu, tumeshirikiana wote mpaka tukapata hizo shule mpya tatu ambazo ni shule ya Ihalalo, shule ya Kayenze ndogo na shule ya Bezi. Hazikuwepo, tumejenga ni shule mpya. Lakini pia tuna shule za sekondari tatu, nazo ni mpya, hazikuwepo. Shule ya Kayenze Secondary School, shule ya Kisundi Secondary School pale Bugogwa, na shule nyingine ambayo nimepewa heshima na watu wa Kiseke inaitwa shule ya Angeline Mabula Secondary School. Hizo ni nguvu za pamoja wananchi na sisi wenyewe. Lakini kama hiyo haitoshi, katika kuhakikisha miundombinu hiyo inakamilika, wananchi kwa umoja wenu katika jimbo hili mlichangia zaidi ya milioni 311, na Ilemela kwa maana ya Shibula ikiwemo na Masemele kuna mchango wenye viti wenu walifanya kazi hiyo. Mjipigie makofi nyinyi wenyewe kwa sababu ni kazi ambayo mmeifanya. Upande wa afya, wakati tunaingia madarakani, mimi pamoja na Swila hatukuwa na hospitali ya wilaya, lakini Dr. John Pombe Magufuli akatoa bilioni 1 na milioni 800. Sasa hivi hospitali ile imeanza kufanya kazi. Kama hiyo haitoshi, alitoa milioni 900, milioni 500 katika zahanati ya kituo cha afya Karume na milioni 400 katika kituo cha afya Buzuruga, navyo vinafanya kazi. Kama hiyo haitoshi, zahanati zetu Masemele, ukienda Kiseke, ukienda Igogwe, kuna zahanati tayari ambazo zimerekebishiwa miundombinu na zinafanya kazi vizuri. CCM oye! Upande wa maji tumejenga visima 14, visima vifupi 14 na vitano virefu. Na bahati nzuri hapa mnavyo visima viwili, mnacho cha Masemele, mnacho na kile cha Bungwi ambavyo mpaka sasa vinafanya kazi, na kulikuwa na shida ya maji. Lakini hilo kama halitoshi, tayari kuna mradi mkubwa wa maji ambayo yanachukuliwa kutoka kwenye hospitali ya wilaya yanakuja katika maeneo yenu. Kwa hiyo mbali na vile visima tunavyotumia sasa, bado kuna mradi wa maji utakuja na tayari mabomba yameanza kutandazwa. CCM oye! Mmeyaona hamjayaona? Mmeyaona hamjayaona? CCM oye! Kwa hiyo hii kitu inakwenda kufanyika ndani ya kipindi hiki ambacho tunakwenda nacho, tunaendelea nacho. Hii yote ni kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli anajali watu, anajali wananchi wake, anahakikisha huduma muhimu zote zinafika. Ndugu zangu, shule ya Shibula Sekondari tunatambua ina matatizo na hasa kwenye vyoo vya watoto wa shule. Tayari tumekwisha tenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa matundu 10 ya vyoo, na hiyo mimi nitahakikisha pesa ile inakuja na inafanya kazi hiyo. Masemele oye! Kama hiyo haitoshi, Masemele hapa tulipo mlianza kujenga kituo, kujenga zahanati, mkaomba tofali nikawapa, lakini mmesimama hamjafanya chochote. Nitahakikisha hapa kwa sababu nimeongea na injinia, ukamilifu wa zahanati ile amesema inahitaji milioni 50, na mimi nikasema basi tutahakikisha hiyo milioni 50 inakuja hapa na zahanati ile inafanya kazi, na itafanya kazi mapema mapema mapema. Mwaka huu wa fedha tunavyokwenda kuanza nao, tukishaingia madarakani tu, jambo la kwanza nitahakikisha ahadi zote ninazozitoa zinaanza kufanyiwa kazi, kwa sababu ninatambua ni shida ambayo ipo, ni shida ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi kwa haraka. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza na vijana wa hapa, mikopo upande wa maendeleo ya jamii, kuna asilimia 10 ambayo iko kisheria. Cha kusikitisha, pamoja na kwamba tumeshatoa bilioni 1 na milioni 414, vijana wa Masemele hamjaomba mikopo hiyo. Vijana wa Shibula wengi wanaogopa, lakini nawaambia fursa hiyo ipo na mnatakiwa muitumie. Niwaombe wana Shibula, hususan vijana, pesa hiyo ipo, mnatakiwa mkaichukue. Kwa kipindi tulichomaliza ni vijana vikundi 112 tu, Ambao wamepata mkopo wa milioni 886. Ni kidogo sana. Katika bilioni 1 na milioni 400, nyinyi mmeambulia milioni 286. Maanake ni kwamba hamjaitumia hiyo fursa ambayo ipo. Niwaombe, tumieni hiyo fursa. Akina mama vikundi 414 wamekopa bilioni 1 na milioni 110. Ni pesa ambayo iko kwa ajili yenu. Asilimia 4 vijana, asilimia 4 wanawake, asilimia 2 watu wenye ulemavu. Lakini vijana bado hamjatumia fursa hiyo vizuri. Vikundi vya watu wenye ulemavu wamekopa vikundi 13 tu. Na hiyo mimi sishangai kwa sababu hatutaki au hatuombei tuwe na walemavu wengi. Lakini bado wale wachache waliopo wametumia milioni 33 katika vikundi hivyo 13. Kwa mimi nachowaomba, fursa zinapotokea mjitokeze kuzitumia fursa hizo, kwa sababu pesa zile ni za kwenu. Asilimia 10 inatengwa, vijana hamchukui. Niwaombe vijana wa Masemele, niwaombe tutakapokuwa tunaingia madarakani, kwa sababu hatuna shaka mtatupa kura zenu, muwe wa kwanza kufaidika na mikopo hiyo. Ni mikopo ambayo ipo, mikopo ambayo iko wazi, mikopo ambayo iko kwa ajili yenu na haina riba. Mikopo ile haina riba. Niwaombe sana, uchumi wa kati ambao tumeufikia, ambao Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefika miaka 5 kabla ya muda, unatokana pia na michango yenu katika shughuli ndogo ndogo mnazozifanya. Msifikirie kwamba unatokana na zile biashara kubwa tu au viwanda peke yake. Hata wewe unayo nafasi na wewe umeshiriki katika kuchangia kufikia hatua hiyo. Niwaombe sana, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja, tunahitaji kuhakikisha fursa hizo tunazitumia.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.